Habari za wakati huu wewe mdau na mfuatiliaji wa Phinu Media. Karibu katika makala ya twiga sehemu ya pili. Mimi ni Editor Chiwaligo na hii ni Phinu Media. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu na makala zetu mbalimbali kupitia hapa Phinu Media. Karibu. Tanzania tuna twiga ya Kimasai au Masai giraffe. Hii ni aina mojawapo ya twiga iliyopo Tanzania. Lakini pia Tanzania ndio nchi pekee yenye twiga wengi zaidi barani Afrika. Takwimu kutoka TAWIRI zinaonyesha tuna zaidi ya twiga 28,850. Twiga ni mnyama wa taifa la Tanzania. Ni mnyama anayeheshimika na anayependwa sana. Ndio maana serikali imezuia mnyama huyu kuwindwa. Kutokana na upekee wa mnyama huyu, serikali ya Tanzania iliamua kumfanya awe ni mnyama wa taifa. Utaona picha za mnyama huyu ikitumika kama nembo kwenye maeneo mbalimbali. Mfano, kwenye fedha kuna nembo ya twiga. Kwenye baadhi ya nyaraka za serikali pia kuna nembo ya twiga. Hata shirika la umeme la Tanzania TANESCO nao wanatumia nembo yenye picha ya twiga. Bidhaa mbalimbali pia zenye nembo yenye picha ya twiga. Mfano, kiwanda cha simenti nao wanatumia nembo ya twiga. Shule na maeneo mbalimbali wanatumia twiga kama nembo yao. Wengi wanavutiwa na mnyama twiga na kuweka kama alama ya ufahari na mvuto. Ukienda kwa wale watu wanaochonga vinyago, utaona nao wamechonga vinyago vingi vya kuonyesha wanyama mbalimbali, lakini huwezi kukosa kinyago cha mnyama twiga. Na wengine wamefikia hatua ya kununua vinyago vya twiga na kuviweka nyumbani kwao kama urembo, fahari na upekee. Hii inaonyesha ni jinsi gani binadamu tunapenda wanyama na pia tuna uhusiano na viumbe wengine wanaotupa furaha. Hata mashirika makubwa duniani, mfano shirika la kimataifa la ufadhili kwa watoto UNICEF, wanatumia nembo ya twiga ikimaanisha maono na ukuaji. Matumizi ya twiga ni makubwa sana. Picha za twiga, alama za twiga, nembo za twiga, vinyago vya twiga. Kwa watu binafsi kama mashirika, kampuni na serikali zimekuwa zikitumia mnyama huyu wa kipekee kama nembo yao. Hata hivyo, licha ya kuwa ni mnyama anayependwa sana na kutumika sehemu mbalimbali kama nembo, picha au vinyago, pia twiga ni mnyama anayekabiliwa na changamoto kubwa ya ujangili. Twiga wengi wanawindwa kwa njia haramu kwa sababu ya nyama, ngozi, dawa na imani. Idadi ya twiga ilishuka kwa kasi sana kwa kipindi cha miongo mitatu iliyopita. Twiga wamepungua kwa asilimia 30. Hii imesababisha hata shirika la kimataifa la uhifadhi wa viumbe mwitu na mazingira IUCN imewaweka twiga kwenye kundi la wanyama walioko hatarini kutoweka. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mwaka 2016. Idadi ya twiga duniani kwa sasa inakadiriwa kufika 177,000. Hii ni idadi ndogo sana. Tunatakiwa kuchukua hatua za haraka kuzuia ujangili wa twiga, biashara haramu za twiga, kugongwa na magari, magonjwa ya ngozi na kulinda makazi ya twiga. Kwa kushirikiana na serikali, wadau na mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori katika kuhifadhi wanyamapori na mazingira yake. Nikusihi tu wewe mfuatiliaji wa Phinu Media, usiache kutembelea katika hifadhi iliyopo katika mkoa wa Katavi ili uweze kujionea wanyama na vivutio mbalimbali vilivyopo katika mkoa wa Katavi. Lakini kubwa zaidi, uweze kujionea twiga mweupe ambaye anapatikana tu katika hifadhi zilizopo katika mkoa wa Katavi na sio katika maeneo mengine yoyote duniani. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Phinu Media. Hiyo ilikuwa ni makala ya twiga ambayo ililetwa kwako nami Editor Chiwaligo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata makala zetu mbalimbali kupitia hapa Phinu Media. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.